So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema hawa ni, haya ni, hivi ni, haya ni magari. Hizi ni kazi ambazo tulipanga jana, right? Hizi ni siku ambazo hatuji shuleni, right? These, hawa au hivi, right? And pia tutakuja kuangalia negative form, mfumo wa kukataa, jinsi ya kusema hawa sio ndugu zangu, haya sio ni, right? Na maswali yake, je, haya sio ni, je, hivi sio ni? So kama unataka kujua jinsi ya kusema hivi ni, hawa ni, hichi ni, right? Na maswali yake, je, hawa ni, je, hivi ni, use this way. These, word these lina maana hivi, hawa au haya. Ukiweka pale mbele are inakuwa inamaanisha ni, right? Word are, the word are huwa inaleta maana ni, lakini ni hii ipo katika hali ya wingi, right? These are. Don't say this, this is, no, because this one is in plural form, yuko katika hali ya wingi, you put here are. These are, hawa ni, hivi ni, au haya ni, right? Pale katika dash dash tunaweka noun, noun or adjective, sio kaweka kitendo. These are boxes. These are educated people, right? Watu wenye elimu zao, watu wenye kuelimika. So the question, if you wanna be the question, you start with the word are and then you put here what these are, these dash dash. Katika dash dash pale kama kawaida utaweka noun yako adjective. Are these, je hawa ni, je hivi ni. Are these your kids, je hawa ni wanao? Are these your clothes, je hizi ni nguo zako? Majibu yake kwa Kiingereza huwa yanakuwa kwa ufupi, yes these are, ndio hawa ni. No these are not, hapana hawa sio ni, right? These are my friends, hawa ni rafiki zangu. The question, are these your friends? Je, hawa ni rafiki zako? Yes, these are, ndio hawa ni rafiki zangu. No, these are not, hapana hawa sio rafiki zangu. So hivyo ndio jinsi ya kusema hawa ni, hivi ni, na maswali yake na majibu yake, right?